How hizi institution ambazo ziko chini ya Ministry of Agriculture ni namna gani zina work together with Sokoine University to build the excellency in agricultural sector. Hii ndio issue ambayo mimi leo imenipitisha kuwaambia kwamba tuondoeni mipaka ya kiutawala. Na bahati nzuri nimeona wenye viti wa bodi hapa. Tuondoeni mipaka ya kiutawala, na mimi nitaandaa another forum. Mimi nia yangu ni nini? Nchi hii jitegemee kwa mbegu. This is number one. Lazima tujitosheleze kwa mbegu, na mbegu hizi ziwe homemade solution, zimefanyiwa tafiti Tanzania, zinakidhi mahitaji ya Kitanzania na zinazalishwa wapi? Tanzania. How can we do that? Tuna maradhi kwenye mimea, lazima tuyatambue maradhi yote yanayosumbua wakulima kwenye nchi yetu na solution yake. Ni namna gani tunaweza kuembrace technology kwenye kilimo ili kuimprove yield. Lazima hizi institution ambazo nimezitaja zishirikiane na Sokoine University kuweza kufikia the bigger objective. Our bigger objective is growth ya 10% on agriculture sector. So how can we attain that? Mimi naamini hata sekta zingine zikuwe namna gani, kama sekta ya kilimo contribution yake kwenye GDP haitokuwa over 30%, kama haitokuwa kwa 10%, maana yake ni kwamba huo uchumi wa nchi ya kati utakuwa wa takwimu. Utakuwa wa nini? Wa takwimu. Ni namna gani tunaweza kuembrace simple technologies za irrigation? Lazima majibu haya yatokee kwenye center za excellence hizi, then hizi zihame kwenda kwa wakulima na wakulima waweze kuembrace hivi vitu. Kwa mimi nataka niwaombeni VC kwamba one, assurance from the Ministry of Agriculture ya partnership na relationship, kuistrengthen iliyopo na kuhakikisha kwamba tunatoa majibu ya matatizo yaliyoko. Jingine, kuondoa hii mipaka ya kiutawala ili tuweze kufikia malengo tunayotaka.